Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Lakini kuna kundi yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Haya makundi matatu muhimu, kwa sababu wewe ni mwanachuoni msomi, kwa vile ni maneno yako wewe utaenda kuyafanyia kazi. Lakini kwa vile unaingia katika ofisi za baraza, jitambue, badilika, wacha mazoea. Kwa wenzangu niliokuwa nao takriban kwa muda wa miaka 3 na miezi 5, mwenyekiti, katibu, Sheikh Nduvini, naomba mumpe ushirikiano ndugu yetu Sheikh Abbas katika jukumu lake.
Nimepokea.
Mumpende, mumshike mkono, mumuongoze, mumvumilie, kwa sababu ni jambo kubwa kwake na lina ugeni.
Naam.
Mambo ni yale yale tu, lakini kwa ujumla wetu sote, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan. Basi kwa haya machache, mimi sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhiana.
Kwanza kabisa watu wafahamu ni ndugu yangu, kaka yangu, na nilipita akanisomesha kidogo. Alhamdulillah, nashukuru watu wafahamu hilo, na udugu wetu na taratibu zetu za kimaisha ziko pale pale, na zaidi zitaongezeka na kuwa juu zaidi ya heshima na kuheshimiana. Na yeye hapa si kama ni mtu ambaye atakuwa haonekani au hapiti wakati wowote. Shekhe, ni kutembeleana kuko, kushauriana kuko, kukosoana kuko, kwa bana kuna mwenzako nilikuwa sifanyi hivi, nilikuwa nafanya hivi. Ndio uongozi na ndio taratibu. Mimi nilikuwa napita njia hii na kwenda hivi, na nitakuja kuchukua ushauri wako Sheikh Walid kamili kutoka kwako inshallah. Chukua ushauri kama mwanachuoni, chukua ushauri kakangu, ushauri kwa kidogo, kwa sababu wote ni kullukum raa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Niseme kidogo kwamba uteuzi huu wa kukaimu nafasi hii ya ushekhe wa mkoa nimeupokea kwa huzuni. Sharti mfahamu, huzuni inaingia hapa kwamba tuna ulezi mkubwa wa kulea roho za watu na kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye jicho lake Mwenyezi Mungu linatuangalia katika uadilifu wa kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, uadilifu wa nafsi zetu. Tuko katika sehemu ambayo jicho la Mwenyezi Mungu linatazama na panatakiwa yapatikane athari ya mabadiliko. Naanza kujiuliza kwa sababu tokea nafasi hii nimekaimishwa sijalala, kwa sababu ni sehemu kubwa sana katika mkoa huu wa Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.